Kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho ameahidi kwamba kwa muda wa majuma mawili yajayo kaunti ya Mombasa itaanza kuwa safi pamoja na kukabiliana na mamia ya vijana ambao wanaotumia mihadarati maeneo hayo. Akizungumza katika afisi mpya ya gavana, gavana huyo ameamuru polisi kuimarisha usalama katika eneo la Mwembe Tayari na maeneo mengineyo ambayo yanatumika na walanguzi wa dawa za kulevya. Wito wa gavana Joho unajiri siku moja tu, mtazamaji, baada ya KTN kupitia ama kuangazia uvundo wa jiji la Mombasa. John Juma na taarifa zaidi.
Ni hamkani za mwisho za kunadhifisha jengo jipya ambalo litatumika na gavana na maafisa wake kutawala kaunti ya Mombasa, na anavyoahidi ni kwamba kazi tayari imeanza.
Within 2 weeks tutaona kwamba hakuna lile building litakuwa halina watu ambaye wanakaa idle tena na kuvuta mihadarati pale. Tumesema kwamba I will ask the police to have, even if it's a contingent of GSU, wakae pale kwa muda wa siku kadhaa, so that hawa vijana, I'm told, and I saw this from your reporting yesterday, that there was about 500 of them every day. That we cannot allow. Just at the center of the city, that cannot be entertained. And therefore, we are saying that action shall be taken.
Kauli na amri hiyo inajiri siku moja tu baada ya sisi hapa katika runinga ya KTN kuangazia uozo na uvundo unaoshusha sifa na hadhi ya Mombasa. Ukosefu wa vyoo vya umma katikati ya jiji, ukosefu wa madebe ya takataka, soko la Mwembe Tayari lililochomeka miaka 10 iliyopita na limesalia sanamu mbaya na maficho ya mamia ya vijana wanaoshiriki ulanguzi wa mihadarati na visa vinginevyo vya uhalifu. Na gavana mteule asema hayo yatarekebishwa.
Taanza vita vikali dhidi ya mihadarati na yale maeneo, mfano kama ile ambayo ilikuwa inaona jana kwa runinga Mwembe Tayari na Magodoroni na Shimanzi na kwengine ambao kunajulikana. Hii ni notisi tunatoa kwa hawa watu kwamba it will not be business as usual.
Jinsi ambavyo jengo hili linakaa maridadi ndivyo gavana anavyoahidi kwamba jiji la Mombasa na kaunti ya Mombasa kwa jumla itakuwa nadhifu katika njia zote.
Mimi mwenyewe nikishaapishwa nitahakikisha nimefuatilia
Joho anayesubiri kuapishwa tarehe 20 mwezi huu leo alizuru afisi atakazotumia na kundi lake kutawala kaunti hii yenye sifa za kuwa kaunti pekee iliyo na bandari nchini Kenya kwa sasa. Wanaposubiri ujenzi ukamilishwe, wamekodisha afisi katika jengo la Bima Towers kutumiwa kama afisi za gavana na kundi lake.
ni kufanya kazi pamoja ili Mombasa ing'are. We want Mombasa to be on top of the remaining counties in terms of delivery. Tulisema tutaleta service delivery kwa wananchi, and this is the time.
Nikiripotia KTN kutoka katika afisi rasmi za gavana kaunti ya Mombasa, jina langu ni John Juma.